Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Wengine wahadhiri wanapata tabu kufanywa hivyo, lakini msikiti wa Mtoro huoni nidhamu hiyo. Mwenyezi Mungu akuzidishieni baraka inshallah. Basi stahimilini, kisa hiki kinamalizika, kimeshamalizika. Maalim Salim nyanyuka na kushukuru, mtafuteni maji mumpe Maalim. Ukitazama lile anahitaji maji kidogo, mpeni maji Maalim. Nikukaribisha Sheikh Hussein Pocho, kwa kuwa wakati Sheikh Hussein Pocho ndio useme, alafu atamaliza Sheikh Uthman bin Khamis insha Allah. Sasa nilikuwa nakuombeni jambo moja, wapeni masikio yenu, wazimeni masikio yenu, nyoyo zenu muhadhiri insha Allah. Ni jambo hili kubwa sana. Kumbe Sheikh Uthman, kumbe kisa cha Miiraji cha safari ya Isra na Miraji kilianza kupingwa mbele ya mtume mwenyewe akiwa mwenyewe yuko hai, insha Allah. Na mimi naomba maji pia kidogo. Sallu ala nabi. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin sayyidil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika kwa kuenda na muda, amri ya shekhe wangu kaka yangu Imam Sheikh Abbasi, itabidi nizungumze, lakini nizungumzie kisa. Ukikiangalia chote kinazungumzia ubora wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubora wetu sisi wenyewe. Ukiangalia yaliyokuwa ndani ya kisa yote yatarudi kwa mtume au yatarudi kwetu sisi, hata kama yatakuwa mengine ni ya indhar, yani ya onyo, kama vile kuona moto kama tulivyosikia hapa. Lau kama kitatubukizwa chuma ndani yake, kile chuma kitamezwa, kitamung'unyika, kitamung'unyuka. Lakini hii yote kwamba sisi tunapewa onyo kwamba huku mnapokwenda siku ya siku kuna adhabu, kuna moto. Fadhila nyingi sana za mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu tumeambiwa hikma yake kwanza ni nini mpaka kisa kikawa usiku? Kwa nini kisa kisiwe asubuhi au mchana? Kwa nini kiwe usiku? Hii ni katika moja ya hikma. Hikma yake ni kwamba iftakhara al-lailu ala an-nahari bitulu'i ash-shams waftakhara an-naharu ala al-laili bidhuhuri sayyidina Muhammadin wa huwa akbaru wa afkharu wa abha wa a'zamu nurin min ash-shams. Hii ndio hikma yake. Usiku na mchana, au tuseme mbingu na ardhi, yote maana moja, zilitambiana. Mbingu ilidai ikasema kwamba, na hivi ni vitu ambavyo kwamba vya kimaanawia, kwa sababu hata moto na pepo vile vile vilitambiana. Kwenye hadithi al-Qudsi ya Sahih Muslim, ihtajjat al-jannatu wan-naru faqalat al-janna fiya du'afa'u al-muslimun wa qalat an-naru fiya al-jabbarun al-mutakabbirun. Mungu akaamua ugomvi wao, akasema innaki aljannatu rahmati arhamu biki man asha'u wa innaki an-naru adhabi u'adhibu biki man asha'u walikilaikuma alayya mil'uha. Kwa hiyo viligombana navyo, pepo na moto viligombana. Pepo akasema mimi bana wangu watakaoingia humu wale wanyonge wanyonge, waliomkubali Mungu, Waislamu, waliofanya toa, waliofanya ibada ndio wataingia kwangu. Moto nao ukaleta hoja, mimi nawataka sana hao waliokuwa majeuri hao, viburi viburi hao, wasiotaka kufanya toa, wasiokuwa Waislamu au Waislamu wenye kufanya maovu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba vipo tangu zamani. Mungu akaamua ugomvi, akasema wewe pepo, mimi nimekuumba kuwa ni rehma, nitamuingiza kwenye pepo wewe pepo niliyokuumba, yule ninayemwonea huruma, na wewe moto nimekuumba, kwa hiyo nitamuingiza kwenye moto yule ninayetaka mimi kumwadhibu. Na wote walikilaikuma alayya miluha, pepo utajaa, moto utajaa. Kwa hiyo kama vilivyokuwa vimetoleana hoja pepo na moto, na vile vile usiku mbingu ilijidai kwa ardhi, ikadai kwamba bana we, huku bana kuna kila kitu, huku kuna malaika, huku kuna kursi, huku kuna arshi, hata kama vingine vimezunguka, lakini asili yake ni huku.
Ardhi ikasema iliyosema, kuna waja wema, kuna nini, kuna nini, lakini ikakumbuka hoja ikazidisha, akasema lakini mimi huku nina kiumbe ambaye ni bora, nina kiumbe ambaye anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno yametaja Ibn Hajar al-Haytami, na kiumbe anaitwa Muhammad ibn Abdullah, huyu ni kiumbe bora. Wewe kashawahi kukanyaga kwako huko? We mbingu, mbingu ule usiku ukalia. Kwa kauli nyingine anasema kwamba mchana, yani kule kuchomoza jua na kule kuto kuchomoza jua. Kwa hiyo mbingu ikatadharu, ikaleta ibtihal kwa Mungu. Huyu kiumbe gani huyu? Hajawahi kufika kwangu mimi, huku na huyu na huyu na huyu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibn Hajar anasema akaifanya hii safari kwa matakwa yake, akaifanya iwe usiku. Hikma ni kwamba ili mbingu nayo ikanyagwe na kiumbe mtakatifu, kiumbe bora kuliko wote.
Sallu ala nabi.
Hii ndio ilivyo. Mtume Muhammad ni kiumbe bora bila shaka, yani iwe itakavyokuwa, kushinda mpaka Jibril, mpaka kushinda viumbe wote. Na ndio maana Abdullah ibn Salam alipokuwa ana khutubu katika Shu'bul Iman, wanaofuatilia vitabu, alikhutubu khutuba ndefu. Katika maneno yake mafupi akasema, wa inna akrama khaliqati llahi ala Allahi Abul Qasim, kiumbe bora kwa Mungu ni Muhammad. Mmoja akamuuliza katika wale waliokuwa pale wafuasi wale matabe, fa aina almalaikatu, malaika wako wapi? Akacheka, alafu akamwambia, ya ibn akhi, inna almalaikata khalqun ka khalqi samawati wal ardi wal riyahi was sahabi wal jibali wasaili alkhalqi allati la ta'si llaha shay'a. Malaika wameumbwa tu kama ilivyokuwa milima, upepo, mawingu, sisi vimeumbwa tu, kazi yao toa, la yasuna Allaha ma amarahum. Lakini Muhammad kaumbwa, alivyoumbwa akapendelewa, akasafishwa, akatangulizwa, ndio maana akawa kiumbe bora kuliko wote. Tumesomewa katika kisa hapa ubora wetu sisi, ndio maudhui yangu, na ubora wa Mtume Muhammad. Tumesomewa mpaka alifika hatua Jibril alayhi salam alishindwa kwenda, akaishia safari, akasema in taqaddamtu ihtaraqtu wa in taqaddamta ikhtaraqta wa anta takhtariqu sab'a tibaqa bihim fi mawkibin kunta fihi sahib alalam. Imam al-Busairi anasema wa anta takhtariqu sab'a tibaqa bihim, wewe Muhammad unapasua mbingu saba, fi mawkibin, katika msafara mkubwa ambao kunta fihi, wewe ulikuwa sahib alalam, ndio raisi almusharu ilayhi, yani wewe ndio kiongozi unapelekwa. Na ndio maana hata pale mkoona Baitul Muqaddas wote wapo, malaika walikuwepo, Jibril alikuwepo. Huyo Jibril mwenyewe ndio akawa muadhini. Baada ya kuadhini akamshika Muhammad kichwa kikubwa akamtanguliza, haya tupeleke mbele tuswalishe. Ni ubora wetu sisi na ubora wa mtume wetu Mtume Muhammad. Unaweza ukajiuliza swali, katika wale mitume waliokuwa wale ulul azmi, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, mitume ulul azmi wale ambao kwamba mtume aliyowasema kwenye Qur'ani, mtume akamtaka awaige wao, vumilia katika mitihani kama walivyovumilia ulul azmi, mitume ambayo iliyopata shida, iliyopata misukosuko, iliyopata tabu, vumilia kama wao. Wale wako watano, Mtume Muhammad, Mtume Ibrahim, Mtume Musa, Mtume Isa, mwisho Nabii Nuh ala nabina alayhi afdalu salatu wa tamu taslim. Lakini unaweza ukasema mboni hapa hayupo Nuhu, hayupo kwa nini? Ubora wa mtume na ubora wetu sisi. Kwa nini Nuhu hayupo naye katika ulul azmi? Yani hayupo na maanisha mboni hajawaona katika wale saba. Nuhu hajamuona. Kwa nini hajamuona? Yote kwa sababu ya ubora wetu sisi na mtume, kwa sababu hadhihi laila lailatur rahma wa laysat lailatu lailata niqma. Mpaka Nuhu akaekwa pembeni, wewe kaa pembeni Nuhu. Usiku huu ni usiku wa rehma kwa mtume na umma wake. Sasa Nabii Nuhu yeye ndo aliomba dua, innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Sasa kwa dua hii uliyoomba, usiku huu huwezi kuingiza Nuhu, kwa sababu usiku huu nataka nimuonee hurma na nimpe yale ninayotaka kumpa kiumbe wangu Muhammad. Sasa haiwezekani wewe uliomba dua kama hii alafu ukaingia katika usiku kama huu. Huu usiku wa rehma, Nabii Nuh akawekwa pembeni. Hii ni moja katika maswali kama vile ya changamoto. Usiku huu ni usiku mkubwa. Tena kwetu sisi usiku bora ni usiku aliozaliwa Mtume Muhammad, iwe itakavyokuwa, kushinda hata usiku wa Lailatul Qadr, kwa sababu ndo amezaliwa aliyokufundisha Uislamu, Amezaliwa aliyekufundisha nuru ya Uislamu, ukamjua Mungu, ukamjua Mtume, ukaujua Uislamu. Na ndio maana kwetu sisi bora ya siku ni siku aliyozaliwa Mtume. Haingii Lailatul Qadr wala haingii usiku wote. Haya ni maneno ya wanawazuoni. Lakini kwake yeye Mtume usiku huu ni bora kuliko siku yoyote. Kwake yeye Mtume Muhammad, usiku huu wa leo ni siku bora kwake yeye kushinda hata siku aliyozaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameenda kukutana na Mungu na ameenda kumuona Mwenyezi Mungu. Walaqad raahu nazlatan ukhra. Ibn Abbas alipofasiri katika fasiri yake tafsiri Ibn Abbas, walaqad raahu nazlatan ukhra, na wallahi hakika Muhammad amemuona Mwenyezi Mungu. Ukiacha fasiri nyingine, nazungumzia fasiri ya Ibn Abbas, amemuona yeye. Akasemaje? Inna Muhammadan raa rabbahu bi'ainai ra'sihi, Mtume amemuona Mwenyezi Mungu kwa macho yake mawili. Macho haya, kwa maana ya macho maana yake nini? Alikuwa ruhan wa jasadan wa yaqadha, ndio alivyosema yeye. Na hii ndio kauli ya Imamu Nawawi, na hii ndio kauli ya Imamu al-Fakhr Razi, wote hawa kwamba mtume alikwenda kule kwa roho na alikuwa na mwili wake na alikuwa macho, na ndio kauli sahihi. Sasa Ibn Abbas, kuna mfasiri mkubwa kama Ibn Abbas, Allahumma faqihu fi din wa alimhu tawil, si ndio aliyeombewa dua na Mtume Muhammad? Wapo wafasiri wengine na tunawakubali, lakini usikatae hoja ya wanaosema kwamba mtume kaenda kule akiwa na akili yake timamu na mwili wake na roho yake, kwa sababu ipo kauli inaongozwa na Mama Aisha, mtume alikwenda kule lakini alikuwa amelala manamia, yupo usingizini, safari ilikuwa usingizini. Kwa hiyo ameenda usingizini na roho, mwili a. Sasa hii kauli tunasema ni kauli ya Abdullah ibn Abbas, ndio mfasiri mkubwa wa Qur'an, kwamba mtume amekwenda hii safari akiwa na roho yake na akiwa na mwili wake na akiwa yaqadha, yuko macho. Mengi amekutana nayo na mengi makubwa yenye ubora. Mmoja wapo tunu ya Nabii Ibrahim kwetu alayhi salatu wassalam. Tunu, ukikaa baada ya swala usitoke, sema subhanallah, sema alhamdulillah, sema Allahu akbar. Man sabbaha dubura kulli salatin 33 wa hamida 33 wa kabbara 33 wa khatama al-mi'ata bila ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr.
Allahu akbar.
Maneno mafupi tu. Baada ya swala wewe kaa, sema subhanallah, alhamdulillah. Yani wewe kila swala ukisema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kama hivi inavyofanywa, wewe unapanda miti 33 adhuhuri. Aya alasi asubuhi hivyo, adhuhuri hivyo, alasiri hivyo, magharibi hivyo, lensha. Wewe kwa siku una miti karibia yani 100 na huko, yani zaidi ya 150 na hiyo hiyo subhanallah, alhamdulillah, ndio tunu na ndio zawadi na Ibrahim aliyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubora kwetu sisi tumepewa, lakini baada ya swala utatoka utaenda kukimbia mpira, au baada ya swala utatoka utaenda vijiweni. Ile subhanallah alhamdulillah sunna ile sawa sunna, lakini wewe unapata nini kwenye ile sunna na unakosa nini? Unanufaika, unapata madhara. Nabii Musa tumesikia alilia kulilia umma wa Mtume Muhammad, akasema maneno yake, yazamu banu Israila anni akramul khalqi ala Allah, wanadai banu Israila eti mimi ndio kiumbe bora. Hadha rajulun min bani Adam, huyu ni binadamu Muhammad, mimi nishatangulia akhera, yupo duniani huyu, lakini huyu ni mbora kuliko mimi. Imekuja katika riwaya ya Abi Naim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi, Nabii Musa alipoona ummati wa Mtume Muhammad, akamuuliza Mungu, mimi nauona umma humu sabiquna alawwal humul akhiruna alawwalun, naona hao wamekuja duniani mwisho, lakini ndio wa kwanza kuingia peponi. Huu umma gani wa mwisho kuja duniani, wa kwanza kuingia peponi? Mungu akamwambia tilka ummatu Ahmad, umma wa Mtume Muhammad. Nauona umma vile vile, mtu akifanya jambo moja, lile jambo lile atakalolifanya linaongezwa. Idha hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat indahu hasana wa in hamma biha fa'amilaha kutibat indahu ashar hasanatin, mpaka mwisho wa hadithi, moja kwa 10 na inaendelea. Yani ukitoa sadaka au ukimwambia mwenzako jambo jema, moja moja inaenda kwa 10, 10 inaenda 700, inategemea na ikhlas na nia yako. Mungu akamwambia huo umma wa Mtume Muhammad, kila akisema anajiluhum qulubuhum, vifua vyao ndo wanahifadhi kitabu cha Qur'ani, ummati Muhammad. Nabii Musa mwisho wake akasema basi ijalni, nijalie mimi niwe ndo mtume wa umma huu. Anataka yeye mtume wa umma huu. Mungu akamwambia hapana. Basi Nabii Musa akasema la, basi hakuna shida, ij'alni an akuna min ummati Muhammad, sitaki haja, sina haja ya utume, basi naomba mimi niwe mfuasi wa Mtume Muhammad, unitoe katika daira nubuwa, mimi niwe mfuasi tu wa Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mungu akamwambia ya Musa, inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Musa, nimekuchagua kuwa mtume tena kalimullah, wewe unataka uache huku uwe katika wafuasi wa mtume, una nini Musa? Akamwambia bal radhitu ya Rab, basi nimeridhia. Kwa hiyo kisa ukiangalia kinazungumzia mambo bora yetu sisi na ubora wa mtume wetu Mtume Muhammad. Hata katika hao kuongea na mtume naye sallallahu alaihi wasallam ni katika walioongea utotoni. Kama unaangalia vitabu unafuatilia, angalia katika kitabu Umda, Ibn Hajar anasema kwa sababu mtume alipozaliwa kharaja min batnihi, ametoka katika tumbo lake, katika riwaya Ibn Majah, wa huwa atis, amepiga chafya, ametoka pa huko amepiga chafya, hajakimbilia kulia kwanza, kuonesha kwamba mtume ametoka mule. Maulama wakasema, Ibn Hajar akasema ametoka mule sio kapiga chafya, maana yake ametoka mule kapiga chafya na akasema alhamdulillah.
Allahu akbar.
Kwa sababu yeye ndo kafundisha ukipiga chafya sema ni alhamdulillah. Inakuwaje yeye akhalifu maneno yake hata kama yupo mchanga? Fa huwa maasum. Kwa hiyo maana yake Ibn Hajar anasema akafanya nini? Akasema alhamdulillah. Na ndio maana malaika kwenye riwaya ya Ash-Shafa, mama yake Abdurrahman bin Auf, kwa sababu Abdurrahman bin Auf mama yake ndio alikuwa mkunga wa mtume, mama yake ndio kampokea mtume kutoka katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo yeye anasema fasami'tu qailan yaqulu rahimakallah, anasema nikasikia malaika wanamwambia mtume, wanamfanya nini? Tashmitu la atis, yarhamukallah. Maana yake amesema alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah, Allah, Allah. Allahu akbar. Takbir. Sheikh Uthman, kalia kiti. Fanya majumuisho ya kisa chenyewe na mambo yote. Tazama Waislamu wa msikiti wa Mtoro na waumini wetu wametulia. Tazama sura zao zote zinacheka za kifurahi kusikiliza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.